Basi la ziada hakuna. Kwa niaba ya familia marehemu, watoto wake, mke wake, ndugu zake, lakini na kwa niaba ya waumini wa msikiti huu na vijana wa Kariakoo, tunatoa shukrani sana kwa kuja kwenu. Mwenyezi Mungu atawalipa usiku huu, mmeacha kazi zenu nyingi. Lakini niwaambie la mwisho, Sheikh Abbas, jambo liliwahi kumkera sana Sheikh Ali Baswal. Si jambo jema kulisema, lakini acha tuvae kidogo kwa ujasiri kake. Maumivu yake makubwa ni kuhusu msikiti huu Imam. Niliwahi kumhoji na ninayo, nataka vijana nyinyi muitengenezee, muiweke ile clip. Mahojiano rasmi mimi na Sheikh Ali siku za nyuma, kama kitu gani kinakukwaza zaidi katika jamii ya Waislamu wa Tanzania? Akanambia vingi, lakini mojawapo uchokaji wa msikiti wa Idrisa uko vile vile, hauishi. Na mimi ni sehemu ya viongozi wa msikiti, inaniumiza kila nikipita nasema kama mimi na mimi nina dhima juu ya misikiti ya wenzetu inakuwaje na sisi tunashindwa wapi? Tunafeli wapi? Maimamu wangu, nini kinachotukwamisha? Ukipita nje wakati mwingine hujui huu ni msikiti. Mimi naona tabu hata kusema jamani, mimi mtaa ule ndo nimezaliwa, msikiti ule mimi ndo msikiti wangu, ndo nilopozaliwa. Sina msikiti mwingine nilozaliwa nao isipokuwa msikiti wa mtaa Bonde Idrisa. Kwa nini hali mbaya? Leo wafanyabiashara wote wakubwa wote wako eneo hili, wote wana maduka kote hapa. Nashindwa nini kumobilize hawa watu wakaturekebishia msikiti ukawa na hadhi inayostahiki? Angalieni misikiti ya wenzetu inavyokwenda, tunakwama wapi? Hiyo ndio nasema Sheikh Abbas, hizo pesa zenu zina faida gani kama mumjui Mungu? Kama musimamii msikiti, mpaka spika hapa zimetufia. Msikiti wa Idrisa kufa spika. Serious. Tunakaa spika imekufa, hali maskini anahangaika, anachomeka. Wafanyabiashara chungu mzima tumejazana huko. Maduka yote yenu nyinyi hapa mnaingiza mamilioni ya pesa. Rejesheni kidogo kwa Mungu. Mnashindwa kurejesha kwa Mungu. Utakuta maimamu wa wasikazi hata hajui nauli anakwendaje. Hawa maimamu wako hapa na kazi wengine hawajui hapa wataondokaje hapa. Lakini tumejazana hapa. Biashara zote zinafanyika katika mitaa yetu hii. Mnarejesha nini kwa Mungu? Mmekaa siku hizi ndio mambo ya mtume hamtaki. Mnavaa suruali mchinjio. Mnamtukana mpaka watu wanaomsifu mtume. Pesa zenu zina faida gani? Angalia msikiti wetu ulivyo. Ukenda huko bafuni si vyooni, hujui unaingia wapi. Ya Rabbi, mmeruzukiwa ili iwe nini? Uislamu wenu uko wapi? Sasa Sheikh Ali aliondoka na kinyongo hicho, kanambia mimi na klipu ipo. Anawashawishi asema unawaita watu jamani tufanye hiki dakika mbili. Haya, ikianzishwa michango, Allahu a'lam bimuradi, sijui ya Rabbi. Huu msikiti ndio msikiti unaongoza kwa kuswaliwa na watu siku ya Ijumaa. Sheikh Abbas, Ijumaa pata nafasi hapa. Watu wote wa Kariakoo wanaswali hapa, wafanyabiashara wote wanaswali hapa. Hawa maimamu malofa ndo hao waliosema tunakubali vipi? Tunakubali vipi? Walimu wa madrasa malofa, maimamu malofa, na sisi ndio wenye pesa tunaambiwa wafanyabiashara wengi Waislamu. Kwa nini hamtengenezi mfumo utakaorahisishia hawa wanaotusomeshea watoto wetu, wanaotuongezea misikiti yetu, mfumo rafiki wa kuwasaidia hawa? Mbona mapadri wanaendesha ma Land Cruiser? Nyinyi mnashindwaje? Mungu gani mnayemsema nyinyi? Mnakuja mnamswalia, mnakuinuka na kuswali na kuinuka. Hapa mumruzuku, hamwasaidii maustadhi, hamwasaidii walimu. Mungu yupi mnayemzungumza? Mungu huyu huyu Subhanahu wa Ta'ala au Mungu wa kibaniani? Mungu wa kweli lazima utende mema. Umeruzukiwa, saidieni watu wenu. Mnaona raha akija imamu kakuomba. Mimi shekhe nimeshakuwa mwalimu wa madrasa miaka mingi, najua adha hiyo wanazozipata walimu wenzangu. Tamfuata mtu dukani kwake anakusubirisha masaa matatu, kisa umeenda kupata 3,000 au 5,000. Nini mnadhalilisha watu nyinyi kwa vipesa pesa vyenu vidogo vidogo hivyo? Nini mnadhalilisha walimu? Walimu hawana heshima.
Mkiona huyo kaja kuniomba, kaja kukuomba mtu ana familia yake, atakula wapi? Mkiomba kidogo tu pesa ya maulidi unaona kama umeombwa milioni 100. Ukiomba pesa ya khitma unaona kama nini nyinyi. Angalieni Mwenyezi Mungu alivyomruzuku mzee yule Bakhresa. Angalieni. Angalieni anapopata riziki kila siku. Angalieni mabiashara yake yanavyozidi kuwa makubwa. Angalia anavyoishi. Kwa sababu ameamua kujitoa kwa Mungu. Lakini nyie kazi yenu mkifuatwa hiki, hiyo bidaa. Bidaa, hiyo sifanyi. Hiyo hiki, basi saidia walimu, kusaidia walimu wa madrasa nao bidaa. Kusaidia imamu wa msikiti nao bidaa. Maulidi mnatuambia bidaa, khitma mmegoma hata kuja hapa wengine, salamu watazisikia huko. Hiyo bidaa. Maulidi kusaidia walimu, kumsaidia imamu, hawa walimu watupu hapa madrasa. Wote hapa Allahu aalam. Hujui wengine wataondokaje. Tutapapatuana hivyo hivyo, mtaondoka tu. Mtaondoka. Mtaondoka. Hamwezi kukaa mimi yani mkanasa mimi nipo. Basi nimalizie kwa kuwashukuru, karibuni sana. Sheikh Ali, niruhusu sasa watu watoe baraka. Ruhusa tu, Ishatoka basi. Sheikh Uwesu, wewe ndo makamu hapa, tuwape ruhusa kwa dua. Basi tusubiri dua ya mwisho kwa Sheikh Uwesu, baadaye tutawaruhusu. Karibuni sana.